Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu watakao kuja, sisi tutakuwa tumevaa mavazi yetu, wengine watapiga suti, wengine watapiga jezi na nini. Kwa hiyo na wewe njoo na suti zako na nguo zako, lakini usivae jezi ya kwenu kwa sababu utakuja hapa utatuchanganyia maharage na njugu mawe, kitu ambacho hakitakuwa sawa sawa.
Sawa. Hiyo yote umezungumzia namna ambavyo utaratibu utakapokuwepo wakati mnatoka Mbeya kuleta kombe hapa Dar es Salaam. Sasa jambo ambalo tungependa kulijua, msimu wote huu umemalizika, harakati ekaeka ilikuwa ni kupambana kuhakikisha kwamba mnachukua kombe. Labda unaweza kutuambia ilikuwaje katika msimu huu sasa wakati nyinyi mnasaka kombe lenyewe?
Tangu msimu uliopita tulikuwa tuna plani ya aina moja, lakini execution ilikuwa tofauti kwa maana ya utekelezaji wa hiyo plani. Msimu uliopita tuligawanya mechi zetu kwenye mafungu ya mechi 5-5, kwamba tukipiga mechi 10 tuwe tumepoteza ngapi? Yaani mechi 5 zina pointi 15. Kwa hiyo tukasema katika kila banchi ya mechi 5 sisi tuhakikishe tunakusanya pointi 12. Umeona? Msimu uliopita execution yake haikuwa nzuri sana kwa sababu kuna baadhi tulishindwa, especially round ya pili. Msimu huu pia tukagawa mechi katika, kwa sababu mechi zilikuwa 30, kwa hiyo tukazigawa katika banchi ya mechi 5-5. Tukapiga hesabu za kawaida kwamba katika mechi 5-5 ambazo tunakwenda kuzicheza, kila mechi tuhakikishe, kila banchi moja tuhakikishe tunapata alama 12. Kwa maana kama kupoteza labda mchezo mmoja au kutoa sare. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kikawa kipaumbele chetu. Hicho ndio kikawa kipaumbele chetu. Kwa hiyo na tulisema kwamba tukipata alama 12 katika banchi zote ambazo tunakwenda nazo, kwa maana banchi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na mpaka banchi ya tano, tutakuwa tumetangaza ubingwa kabla ya kuingia kwenye banchi ya sita ambayo ndio itakuwa na mechi 5 za mwisho. Sijui umenielewa? Kuna banchi ambazo tulisema kabisa hapa tukiwekeza nguvu tunapata alama zote 15. Hapa tukiwekeza nguvu tunapata alama zote 15. Hapa tunaweza tukawekeza nguvu tukapata alama 12 kama tunavyohitaji. Kwa hiyo tulijikuta raundi ya kwanza mechi 5 tumetoboa. Raundi ya pili tukapata sare na Simba. Whatever, tukapata sare sijui na nani na Namungo, tukadrop kidogo. Bancha ilipofika nyingine tukatoboa zote 15, tukatoboa zote 15. Tukatoboa zote 15, tukaja bancha mwisho tukatoa sare. Ile ya nani pale, tukatoa sare na Simba tena. Tukatoa sare na Ruvu Shooting. Tukatoa sare na Tanzania Prisons. Ikatuyumbisha kidogo. Lakini tulivyorudi tukarudi kwa nguvu. Tukatoboa iliyofuatia, tukapata zile alama tulizozihitaji, ikawa baki banchi ya mwisho ambayo baada ya hizi sare 3 mfululizo ambazo zilitugharimu kwa sababu zilikuwa kwenye mfuatano, zikatulazimu katika banchi ya mwisho tukope mechi moja, kwa sababu kilichotakiwa tutangaze ubingwa baada mechi 5 kabla kwa mujibu wa plani tuliokuwa nayo. Lakini ikatokea mechi 5 kabla tunatakiwa tupate alama 3 na tupate alama 4. Of course ilikuwa tupate alama, yes, ilikuwa tupate alama 4 ambayo ikawa ni mechi ya Biashara, mechi ya Coastal Union, Polisi Tanzania, Mbeya City na Mtibwa Sugar. Hii ndio banchi ya mwisho. Ilitakiwa kabla ya kukutana na Biashara tuwe tumekwisha tangaza ubingwa. Lakini tulisheki baada ya kutoa sare na Ruvu Shooting, yani sare na Simba, sare na Ruvu Shooting, sare na Tanzania Prisons. Kwa hiyo ikatulazimu tusubiri banchi hii ya 5 mechi 2 ndio zitukabidhi ubingwa. Kwa hiyo mechi 3 za mwisho ziwe ni za sherehe. Na kwa hiyo Biashara naye, kwa sababu tulikuwa tunahitaji mechi pointi 4 wakati tunacheza na Biashara. Biashara naye akapata alama 1. Kwa hiyo nasema kwa sababu tunakamilisha malengo sawa, mechi inayofuata tutapata alama 3 alafu tutamalizia ligi. Kwa hiyo ilikuwa ni struggle kubwa sana na haikuwa nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yanga kachukua ubingwa kiurahisi, ukiwaambia urahisi upi hawana majibu. Ni kwa sababu Wao wanaona tu hivi, sisi tulioko ndani ndio tunajua namna gani tulitoa hili, namna gani tulitukanana, namna gani tulifokeana kwenye vikao kuhakikisha kwamba hujatimiza jukumu lako, wewe hujatimiza, wewe hiki, wewe hiki, ili mradi kila mtu asimame kwenye engo yake, mambo yaende na tufanikiwe tunaolifanya. Kwa hiyo kwa nje inaweza ikaonekana rahisi kwa sababu Khalid Aucho anampasia Sure Boy, Sure Boy anampasia Faisal, Faisal anampasia Mayele anafunga. Lakini kwa ndani ukikaa, ili yale yaweze kutokea, ni kama vile mlikuwa mkiona tunakwenda kambini tunafanya semina na wachezaji, sometimes tunafokeana na wachezaji, tunakwenda huku tunataka hiki, sometimes tunakaa na wafadhili tunawaambia hapa inabidi mfanye hiki na hiki, hapa inabidi hiki kiongezeke. Hasani wewe sio tu kwa siku unaongea ongea kwenye radio kuna jambo inabidi ufanye, sijui Haji Manara kuna kitu inabidi ufanye. Kwa hiyo tulikuwa zaidi ya wasemaji, zaidi ya maafisa habari, ili kuhakikisha kwamba timu inapata haya matokeo ambayo tumeyapata na timu inakuwa katika ubora huu ambao tunauona leo.